Sasa ndugu imebadilika, uongo umenenepa, kweli umedhoofika, yani kweli umepotea, uongo umethibitika. Makanisa yanajengwa, Yesu anaporomoshwa. Tega matwi gawe live nikufunulie, kwa niliyo yagundua leo nikusimulie. Yeah. Dunia hii jamaa, dunia mimi ninalia na pia mimi ninasikitika, najiuliza hivi kanisani mimi au kanisani jengo na upako sio dini tena, dini sio upako. Watu wengi wamekopi toka kwa Bartimayo kwa kutumia matope, Yesu aliwaponya macho. Kinachonishangaza leo, baba yangu, mama, kaka yangu, dada yangu, sikia nikueleze. Tunapoleta neno yani injili ya kweli, we unateta moyoni kwamba si ni matapeli. Hebu leo njo tutete, tuelezane ukweli, tusikae peke yetu, tuwe zaidi ya wawili, tuyapeleke kiroho, tusienende kimwili. Hivi nani ni tapeli kati ya hawa wawili? Nahubiri injili isiyo na masharti, injili yangu kubwa, acha dhambi mjue Yesu. We wajitani nabii wauza vitu vya upako, na injili yako kubwa zaidi ni mafanikio. Dunia hii ya sasa ndugu imebadilika, uongo umenenepa, ukweli umedhoofika, yani kweli umepotea, uongo umethibitika. Makanisa yanajengwa, Yesu anaporomoshwa. Tega matwi gawe live nikufunulie, kwa niliyo yagundua leo nikusimulie. Yo, dunia hii jamaa, neno la Mungu linasema kumkiri Yesu ni mapema sana, kabla mengine hayajaja. Rafiki ye, umefanya biashara kupitia jina la Yesu, minatoa msaada kupitia jina la Yesu. Wadhania mi mjinga kuombea watu bure na kuona kama mganga kuponya watu kwa pesa. Hivi umesahau neno lake Mungu lisemavyo kwamba mmepewa bure nguvu, toeni bure pepo. Dunia hii ya sasa ndugu imebadilika, uongo umenenepa, ukweli umedhoofika, yani kweli umepotea, uongo umethibitika. Makanisa yanajengwa, Yesu anaporomoshwa. Tega matwi gawe live nikufunulie, kwa niliyo yagundua leo nikusimulie. Yo, dunia hii jamaa, dunia mimi ninalia na pia mimi ninasikitika. Hawana tofauti manabii wa uongo, mtaji senti 100 faida mabilioni. Mafuta ya maiti yameuzwa ibadani na maji ya kisima yamekuwa ya upako. Vitambaa vya mafua bei kali kama shuka. Yani mambo mengi sana yanasikitisha na mengine kuchekesha. Eti kuonana na nabii toeni 500,000, kumshika mkono leteni 700,000, kumpigia simu weka vocha ya upako kisha tuma 100,000, kwenda naye nyumbani kwangu bei maelewano na nauli ya upako na kukanyaga mafuta taslimu milioni. Sheria nyingi sana utadhani mahakamani, na watu wamefungwa mpaka macho ya rohoni. Toa ulicho nacho ndo kanuni ya sadaka. Wameweka viwango vya kutolea sadaka, toeni 500,000, 5,000 hawataki. Jamani, wengine hatuna hela. Vitisho vya uchumi usipotoa ni laana, mala lete udongo uondolewe laana. Kukanyaga mafuta watu wanakimbizana. Nilisema Yesu dawa, wao wakanibishia. Ndugu, kuwa makini. Ehe.